Na ufungua ukurasa na kutana na huyu dada, na alikuwa ni wa moto sio poa, utoka uamini. Aliufungua mlango na kamwaga maji, mara ghafla kamwagia mtu. Oh jamani kaka samani, kiukweli nilikuwa sijaona, naomba unisamehe. Mshikaji ndo kamwagiwa maji hivyo, utoka uamini. Walikuja waliyazungumza na bidada alimwomba radhi mshikaji, lakini mshikaji kilichomleta hapa amekuja kwa sababu kuja kuomba radhi, kwa sababu hii nyumba ilikuwa imetangaza kwamba inahitaji mlinzi wa getini. So mshikaji amekuja na CV zake zote, alikuwa akihitaji kazi. Bidada akawa anamuuliza mshikaji kama atakuwa na uzoefu, labda kuna sehemu alishawahi kufanya kazi. Mshikaji akamwambia of course amefanya kazi kwenye makampuni mengi kweli. Basi bidada akamwambia no problem, utaniachia CV zako nitazipitia, alafu siku ya kesho uje nitakupatia majibu kwamba umepata kazi ama la. Basi mshikaji akawa anamshukuru kweli bidada pale. Na baada ya siku moja kuweza kupita, mwamba alitimba, utoka uamini, kapata kazi. Bidada kampatia mshikaji uniform ili mradi mwamba aweze kuanza kazi kama mlinzi wa getini. Kikubwa tu bidada akamwambia kwamba uzingatie sheria ambazo nimeweza kukuandikia kwenye mkataba. Basi mshikaji kamwambia no problem, na mwamba ikabidi aende zake kubadilisha nguo. Ni wakati mwingine bidada siku ya leo alipokea ugeni. Huyu ni mwanaume ambaye anamtaka kila itwapo leo, tafadhali nakuomba eti mimi nakupenda, siwezi kuishi bila wewe, wewe ndo mahanyunyu wangu, wewe ndo unyunyu wangu, nakupenda kuliko chochote. Lakini bidada alikuwa hamuhitaji kweli huyu mwanaume, ni mwanaume ambaye hampendi hata kidogo. Lakini mshikaji akawa na fosi, hapana, mimi siwezi kuwa na wewe hata mara moja, wewe sio vitu vyangu, tafadhali. Mshikaji akawa na fosi mapenzi, utoka uamini. Akawa na mshikaji, jamani usiniumize mkono, tulia basi bebi. Mshikaji akaanza kumshika viuno, mwomba toka uamini, akaanza kufosi, anahitaji kutafuna kitumbua pale pale, wewe si unagoma, utoka uamini. Mshikaji alitimba, nini unachokifanya gai? Nini ambacho unafanya? Wewe kaa mbali na hii nyumba, wewe ni mtu wa getini tu, tafadhali toka nje. Siwezi kutoka nje, siwezi kutoka nje hata mara moja, nimekuambia toka nje. Kaona ni mudu, si ndio? Unanimudu. Mwamba kalusha ngumi, mshikaji kawama, alafu then kamtia vice pale. Pumbavu nini, unaambiwa toka nje alafu hutaki kutoka, kazi yako tu ni kuhitaji kubaka na kutafuna vitumbua, kulamba vitumbua vya watu pasina ridhaa zao. Utoka uamini. Ni kwamba mshikaji alimbeba mkuku mkuku yule mwamba na akamtimua nje, toka zako, na hata siku moja usije ukagusa kwenye mlango. Nikija kukuona nitakuvunja hayo macho na nitakupasua hizo nywele. Huwezi kuniambia chochote wewe, wewe ni maskini tu, mtu wa getini, huwezi ukanifanya lolote, na nitakuja nitakuonesha, nitakuonesha fala. Umenifanya leo nimeshindwa kukamua kitumbua mimi. Mshikaji akamwambia toka, toka. Basi mshikaji mdogo mdogo akawa na rudi zake Ndina. Bidada alikuwa amekaa kinyonge, utoka uamini. Kitendo cha bidada kuweza kukosakosa kubakwa, utoka uamini. Amejikuta mpaka pressure imepanda na kushuka, kajikuta amelegea. Mshikaji kamwambia ngoja nikakuchukulie maji, na mdogo mdogo mshikaji akawa anaelekea zake jikoni kwenda kumchukulia bidada maji. Basi mdogo mdogo mshikaji akawa anamletea mtoto wa kike maji hapa. Huyu mwamba anakwenda kwa jina la Ramsey na bidada anakwenda kwa jina la Regina, lakini tutamwita Gina, kifupi cha jina lake. Basi mshikaji akawa amempatia mtoto wa kike maji pale, lakini bidada alikuwa hana nguvu kabisa, ana power, amekoswakoswa kulambwa kitumbua. Mshikaji akamwambia vipi, huna uwezo kutembea? Basi no problem. Mshikaji utoka uamini ni kwamba aliamua kuchukua jukumu la kuweza kumbeba bidada na kuweza kumpeleka mpaka chumbani kwake. Mshikaji ni mtu ambaye anakea kweli, ni mtu mzuri. Kamweka bidada kitandani pale, alafu mshikaji alichokifanya ikabidi aweze kumfunika na blanket pale ili mradi bidada aweze kupumzika, aweze kulala eti. Mshikaji ni mtu poa, ni mtu safi, ukiachana na kazi yake kwamba ni mtu wa getini, lakini mtu ambaye ana moyo mzuri kweli. Leo kabidada nusu kalambwe kitumbua, nusu kabakwe, nusu katafunwe, nusu kanjunjwe na yule mshikaji. Na dude letu linakwenda kwa jina la mkaka ambaye anabaka wa dada ni kiazi tu. Najua bado hujasubscribe YouTube channel yangu, tafadhali naomba ufanye hivyo. Hii ni channel yangu mpya na nakwambia hivi, hakuna sehemu yoyote ambayo utapata movie zangu zaidi ya hapa. Kama unahitaji kuweza kupata movie ambazo mimi Genius nimeweza kutia maneno ya Kiswahili, tafadhali subscribe hii channel, usije ukasema sikusema. Shabiki ambaye hataki kusubscribe YouTube channel yangu ni kiazi tu. Na basi bana, siku leo bidada rafiki yake alitimba kuja kumuona kwa sababu alipata taarifa kwamba mtoto wa kike alikuwa amekosokosa kutafuna kitumbua nusu abakwe, na rafiki yake anakwenda kwa jina la Susan. Ni marafiki ambao wanapendana kinoma noma. Bidada akawa anamuuliza Kila kitu, na mtoto wa kike ikabidi aweze kumwambia rafiki yake kila kitu kilichomkuta. Ni kwamba kanusulika kubakwa, nusu atafunwe kitumbua, nusu kilambwe. Yule mshikaji alikuwa akihitaji kuweza kutumia nguvu na kuweza kumbaka bidada ambaye anakwenda kwa jina la Jina, na rafiki yake alikuja kumshukuru mshikaji kwa sababu yeye ndo kamsaidia bidada. Rafiki yangu kaniambia kila kitu, asante sana, wewe ni mtu mzuri, nimekupenda bule. Kiukweli asante mno. Na bidada alichokifanya akamwambia nina zawadi yako hapa. Basi bidada ikabidi aweze kumpatia mshikaji maokoto na akamwomba kama hatojali ampikie rafiki yake chakula kwa sababu rafiki yake hayuko sawa kabisa. Mshikaji akamwambia no problem, na mdogo mdogo mwamba akafunga mlango. Na hutoka uamini mwamba alifanya hivyo, ilibidi aweze kumpikia mtoto kike msosi kwa sababu bidada alikuwa hayuko sawa hata kidogo. Bidada anamwangalia tu mshikaji ambavyo amekuwa ni mtu mzuri kwake. Kiukweli nakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki, wewe ni mtu safi sana, nimekupenda bule, asante mno. Bidada ni katika namna tu alikuwa akimshukuru mshikaji. Mwamba akamwambia you're welcome, karibu tena na wakati mwingine, mimi niko kwa sababu kukuhudumia, muda wote ukinihitaji wewe niite tu, mimi niko kwa sababu kukuhudumia. Alafu mshikaji akawa anajichenga zake. Bidada anajisikia faraja kweli kwa sababu huyu mtu ni mtu poa kweli. Na ni wakati mwingine pia mshikaji alikuwa akipika chakula wakati mwingine. Bidada akasema jamani, hukomi tu kunijali jamani we kaka. Mwamba akamwambia wala usijali. Bidada akamwambia asante sana, nakushukuru sana, bila wewe sijui hata ningefanyaje, umeniokoa kweli we kaka. Mwamba akamwambia wala usijali, ni majukumu yangu of course, ila asante sana. Bidada ni katika namna tu alikuwa akimshukuru mshikaji, alafu then akachukua karoti, usile vitu vibichi, lakini bidada akamwambia niache bana, ni enjoy mimi. Basi mdogo mdogo bidada akawa anajichenga na mshikaji akaendelea kuandaa masuala mbwinyo, kuandaa masuala mazima ya msosi, na alipika chakula bora kweli. Alikuwa amempikia bidada chakula cha tambi, basi akawa anampatia mtoto wa kike msosi pale, na bidada alikuwa akijisikia faraja kweli kwa sababu huyu mshikaji ni mtu ambaye anakea vibaya mno. Akimwangalia mwamba, mwamba ni anakea vibaya mno. Basi bidada akawa anaonja msosi. Kaka utani huo, wewe ni fundi, safi. Hapo nimefurahi. Mshikaji akafurahi baada ya bidada kuweza kupenda msosi, na bidada baada ya kuweza kula ikabidi endelee na majukumu yake ya kila siku, akawa anafanya kazi, lakini mshikaji aliingia kwa sababu ya kuchukua maji ya kunywa, kwani kiu kilikuwa kimembana kweli. Basi mshikaji ikabidi aweze kuzama jikoni, na bidada alikuwa akiendelea na majukumu yake ya kila siku. Na muda si mrefu mshikaji akawa anatoka, lakini akawa amechungulia kitu ambacho bidada alikuwa anakifanya. Alikuwa akifanya kazi, lakini mwamba kuangalia kama naijua hivi, naijua hiyo na najua unachokifanya, sema unaenda tofauti kivipi? Yani sikuelewi kabisa. Hiyo njia ambayo naitumia ni njia ngumu kweli, itakupotezea muda. Unajua nini wewe? Najua kila kitu, nimesomea biashara, kwa najua kila kitu ambacho nakifanya, na kama utojari nipatie nafasi kidogo tu niweze kukusaidia, kwa sababu najihisi mimi nitakuwa ni bora zaidi yako. Nipe nafasi nikusaidie. Bidada akawa ametabasamu. Sasa wewe kama unajua vitu kama hivi, kwa nini uko hapa? Mshikaji akamwambia of course ni kitu ambacho napenda, alafu ajira zimekuwa ni ngumu kweli. Basi Mwamba akamwambia njoo nikusaidie basi. Bidada akamwambia kuna shida. Mwamba ikabidi aweze kumwelekeza bidada njia fupi ambayo inaweza kumsaidia kuweza kusucceed kile ambacho alikuwa akitarajia. Bidada kuangalia, jamani wao, wakaka ni mbadi, wala usijali, ukihitaji msaada wangu tena basi utanitonya, mimi niko getini pale naendelea kuimarisha ulinzi. Alafu mshikaji akawa anajichenga. Ni kweli mwamba ni fundi. Ni wakati mwingine bidada alikuwa zake marodi, alikuwa zake akipasha, anajenga mwili, na kuna huyu mwamba naye alikuwa akipasha, akakutana na huyu mrembo. Kama unavyojua tena sisi wanaume, mshikaji ikabidi aanze kumsemesha bidada, na alipochoka zaidi mwamba alimchukulia maji. Kama unavyojua tena masuala ya mazoezi, mshikaji utakao uamini ni kwamba kuanzia hapo ndo ilikuwa mwanzo wa kuweza kukutana na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Jina. Na kuishia hapo, mshikaji siku ya leo alimtembelea bidada na alimletea zawadi ya maua. Ukiona hivi basi ujue kuna kitu kinaendelea ndani yake. Mwamba alianza kumtongoza bidada. Kiukweli nakupenda, wewe ni mwanamke mrembo kweli, na sio kwamba nakupenda eti nimekutamani. Rasha, natamani nikuoe mke wangu wa maisha yangu kabisa. Ndio akasema, oh, ila mimi nina mtihani kidogo. Mtihani gani? Kesho kutwa kuna sehemu nimealikwa. Nilikuwa naomba uje ukiwa umependeza. Ukifanikiwa kuweza kuja na tukaenda pamoja kwenye hiyo sherehe, basi utakuwa umepasi mtihani wako, na kuanzia hapo mimi naye tutakuwa wapenzi.
Mshikaji akamwambia hilo limekwisha, limekwisha hilo. Basi siku ilifika, lakini cha ajabu ni kwamba yule mshikaji alikuwa hajapata nafasi kabisa ya kuweza kutokea. Na yule mshikaji anakwenda kwa jina la Aaron. Mwamba akanamwambia, madam, tayari kila kitu kiko sawa. Madam, usafiri uko tayari jamani, usinisumbue. Samani samani, samani sana. Bila akamwambia hamna, siko sawa bana. Huyu mwanaume hata afiki, sijui nini, sijui shida ni nini. Ni kwamba mwanaume wake alikuwa afiki kabisa, mwanaume ambaye alitegemea siku ya leo ndio itakuwa siku yao ya kwanza kuingia kwenye mahusiano, lakini cha ajabu mshikaji hakufika. Basi bidada kinyonge akawa anarudi chumbani, lakini mshikaji akamwambia, madam, naweza nikakueskoti mimi. Unasemaje? Sijakuelewa unachokimaanisha. Mimi naweza nikakueskoti, nikaishika nafasi yake, nikakupeleka unakohitaji kupelekwa. Bidada akasema, unawezaje? Una uhakika na unachokisema? Of course, nipatie nafasi nikuonyeshe. Oh, okay, basi hakuna shida. Bidada ikabidi aweze kumpatia nafasi mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Ramsey. Walienda wote mpaka kwenye mwaliko ambao bidada alikuwa amealikwa. Na ilikuwa ni furaha kubwa kweli. Walichelewa kurudi mida kama ya saa 8, lakini ilikuwa ni furaha kubwa kweli kwa bidada kwa sababu siku ile ameenjoy kinoma noma. Lakini kuna namna bidada alikuwa ameshtua kidogo. Kiukweli nimefurahi kweli kwenda na wewe. Hata mimi pia. Mimi nimefurahi zaidi. Kiukweli leo ndo nimegundua kwamba wewe ni bonge la handsome boy. Hata wewe ni mzuri, ni mrembo kweli, ni mwanamke ambaye kila mwanaume akikuona ni lazima apagawe na wewe, ni lazima achizike na wewe. Wewe ni mwanamke mrembo kweli. Mshikaji alikuwa akimsifia bidada ambaye anakwenda kwa jina la Gina kwamba ni mwanamke mrembo kweli. Kiukweli Mwenyezi Mungu alipatia kweli kukuumba. Sijui alikuumba saa ngapi. Muda aliyokuumba binadamu wote walikuwa wamelala, hakuna mtu aliyemsumbua kwa sababu ni mwanamke ambaye umejazwa urembo wa hali ya juu kweli. Bidada alishindwa kuvumilia ukali wa maneno ya mshikaji, namna ambavyo anamsifia. Alijikuta anaingia kwenye mdomo wa mshikaji na kuanza kupata denda, akawa anapata juisi ya miwa. Mshikaji naye kanogewa pale, bidada kanogewa zaidi, akawa anautaka mguu wa mtoto. Mshikaji akasema hapana, muda wa kukunjunja bado bado. Sawa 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 le, sawa sawa le. Bidada ikabidi ajichenge pale. Maana mshikaji kamkataa. Kuna namna bidada kashtua kwao, alikuwa akipepesuka pepesuka pale. Basi mdogo mdogo mshikaji akawa anamchukua bidada na kuweza kumpeleka chumbani. Na asubuhi kulikucha bana, mshikaji alikuja kumgongea bidada, lakini bidada alikuwa hahitaji kabisa kuonana na mshikaji kwa sababu anakumbuka kila kitu ambacho kimetokea jana usiku. Alihitaji minjunjano, lakini mshikaji alimkatia. Basi bana, na wakati mwingine bidada alikuwa zake jikoni anaandaa msosi, lakini ghafla akasikia mtu anaingia, ikabidi ajifiche. Anamuogopa mshikaji kinoma noma, anamuonea aibu, maana alimpiga busu na alikuwa akihitaji minjunjano. Mshikaji kaisi kama kuna mtu humu, kugeuka anakaona mimi mshikaji akawa ameelewa kwamba huyu ananionea aibu. Basi mshikaji ikabidi ajichenge pale. Kabidada kanamuonea mshikaji aibu eti. Ni wakati mwingine bidada alikuwa akichapa kazi na mshikaji akatimba. Alimtimbia bidada ambaye anakwenda kwa jina la Gina. Kama utojari, naweza nikakusaidia. Sihitaji msaada wako kabisa. Kwani shida iko wapi? Tatizo ni nini? Kuhusiana na kile kitu ambacho kilitokea siku ya jana, tafadhali, nilikuwa naomba unisamehe. Kuna namna mimi nakuheshimu sana. Wewe ni zaidi ya kila kitu kwenye maisha yangu. Wewe ndio bosi wangu na nilipa mshahara. Kwa hiyo sikuhitaji kabisa kuweza kukuvunjia heshima. Tafadhali, nipe nafasi nikusaidie. Bidada akamgeuzia tu laptop kule. Hataki shobo kabisa kuzungumza na mshikaji. Shenzi anajifanya na misimamo, watu tunakufa na upwiru hapa, anajifanya na misimamo. Basi mshikaji akawa anaendelea kumsaidia bidada kazi pale. Na bidada akawa anamuongelesha, hivi wewe ni mwanaume wa namna gani? Una shida gani wewe? Yaani mwanamke anakuja kabisa, ni kama mbuzi kafia kwa muuza supu, unashindwa kumkanga, unashindwa kumkamua kitumbua. Mshikaji akasema hapana, sio kwamba nimeshindwa, ila nakuheshimu sana. Wewe ni bosi wangu, inapaswa nikuheshimu kwa sababu wewe ndio unanifanya niishi. Alafu kama ni mahusiano hayaanzagi hivyo, mahusiano hayaanzi hivyo kabisa. Bila akasema hapana, awe vitu vyako havifanye kazi, makende yako hayafanye kazi. Kama makende hayafanye kazi, naweza nikakusaidia mimi. Kuna watu wana dawa nzuri kweli ambazo zinaweza kukusaidia makende yako yafanye kazi. Mshikaji kaona kameanza dharau, kana madharau, kanijui. Mshikaji kanyanyuka, na unasema makende yangu hayafanye kazi wewe. Mwamba alichokifanya, akaanza kupata juisi ya miwa, akawa anamuonesha mtoto kwamba yanafanya kazi, ila nilikuwa na kurespect tu. Alafu mshikaji akatoka pale. Kiukweli wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana, tena sana.
Nakupenda mno, na ndio maana sikutaka kufanya vile. Sikutaka kufanya vile kwa sababu nakupenda. Bila akasema kama unanipenda njoo hapa. Na utoka uamini, bidada alijinjunjisha kwa mshikaji. Alijilambisha kitumbua. Yaani ni humu tu, humu tu. Ni watu wengi kweli wamekuwa wakitamani kuweza kutengeneza pesa kupitia YouTube, lakini changamoto kubwa ambayo watu wengi wamekuwa wakiipitia ni kuweza kukamilisha yale masaa 4000 ili mradi aweze kutengeneza pesa kupitia YouTube. Ni kweli bana, YouTube ni platform ambayo inalipa vizuri kweli, na ni vijana wengi wametajirika, wamekuwa mabilionea kwa kuweza kutengeneza pesa kupitia YouTube. Hata wewe pia unaweza kutengeneza pesa kupitia YouTube, ijapokuwa changamoto kubwa ni kuweza kuyatimiza yale masaa 4000 ili mradi uweze kutengeneza pesa kupitia YouTube. Na siku ya leo nimekuja na kaofa kidogo tu, nahitaji kuwasaidia wale wote ambao wanatamani kuweza kutengeneza pesa kupitia YouTube. Wewe nicheki kwa hizo namba 0755660003. Sio bure jamani, kuna kiasi kidogo kweli utachangia ili mradi tuweze kusapoti mchongo. Wewe nicheki WhatsApp kupitia hizo namba, alafu nikusaidie ni namna gani unaweza kupata masaa 4000 ili mradi uweze kutengeneza pesa kupitia YouTube. Na kukumbusha kwa mara nyingine, kama bado hujasubscribe YouTube channel yangu, naomba ufanye hivi kwa sababu hii ni channel yangu mpya na hutoka upate movie zangu sehemu yoyote zaidi ya hapa. Mimi ni Genius Sauti ya Simba. Basi bana, siku ile mchumba wake na bidada alitimba ambaye anakwenda kwa jina la Aaron alikuja na alikuwa akimbembeleza mtoto wake kwamba tafadhali naomba unisamehe, nilikuwa na majukumu mengi ya kikazi, nilipata dharura, sikuwa na namna, na kuomba eti niko chini ya miguu yako, ahadi yangu iko pale pale, nahitaji kukuoa, tafadhali eti. Mshikaji alimbembeleza akampakapaka mafuta bidada, utoka uamini. Bidada kalainika, ikabidi aweze kumsamea mshikaji ambaye anaitwa Aaron. Mwamba kambusu, alafu then akawa anajichenga zake pale. Kabidada kanajisikia faraja. Basi bana, kuanzia hapo mahusiano ya wawili ndipo yalipoanza. Na mshikaji akabaki anashangaa, huyu si nimetafuna kitumbua, na akawa anasema ui, kivipi tena yuko na mwanaume mwingine? Wanawake wako mjini hawa, Mungu ndo anayejua. Wakati mwingine bidada alimuita mshikaji na akamwambia shika hii. Mwamba kuangalia kilikuwa ni kitita cha pesa zaidi ya milioni 30. Sasa hii ya nini? Kwanza mwisho wangu wa mwezi siku ya mshahara bado haijafika, alafu hii ni pesa nyingi, haifiki hata robo ya mshahara wangu. Ndiyo, nimekupatia. Uliniambia ulikuwa unafanya dereva Uber na kwa bahati mbaya gari yako ikaharibika. Nimekupa hiyo pesa, kanunue gari jipya ili mradi uendelee na kazi yako ambayo ulikuwa unaifanya. Mshikaji akasema, oh, kwa hiyo nataka mimi nitoke hapa nikaendelee na kazi zangu, si ndio? Maana yake mimi natakiwa niweze kuacha kazi hapa nikaendelee na kazi zangu. Unafanya hivyo kwa sababu unahitaji kuwa karibu zaidi na Aaron, si ndio? Unahitaji kuwa huru na mahusiano yako. Hapana, nimefanya hivi kwa sababu kusaidia tu. Kunisaidia kivipi? Yaani kunisaidia kivipi? Yaani kwa maana hiyo mimi umenifanya kama vile mtu wa kunitumia. Umejinjunjisha kitumbua kwangu, ukajilambisha kitumbua, alafu kwa sasa hivi unaniambia eti niondoke. Yaani kwa maana hiyo mimi unanitumia tu na unanilipa, si ndio? Hapana, nimefanya kusaidia, sio kunisaidia, na sihitaji msaada wako. Kwani mimi nimekuambia nahitaji msaada wako? Nilikwambia wewe ni mwanamke ambaye nakupenda, nilikwambia nakuthamini, na sikutaka kufanya vile eti tu kwa sababu ya hisia za kipumbavu. Nilifanya vile kwa sababu nakupenda, lakini cha ajabu wewe umeenda kutengeneza mahusiano na mwanaume mwingine, umeenda kumpa moyo mwanaume mwingine, alafu mimi eti unanipa pesa nijichenge. Sijaja hapa kwa sababu ya pesa. Usichokijua, mimi nimekuja hapa kwa sababu nakupenda. Mimi nina maisha yangu mazuri tu huko mtaani, utoka uamini. Mshikaji ndio ikabidi afunguke. Kumbe huyu mwamba ana maisha mazuri tu huko mtaani, ila alikuja kufanya kazi hapa kwa sababu anampenda bidada. Na mshikaji akamwambia naondoka. Si unataka niondoke? Mimi naondoka. Mwamba akawa anajichenga. Pia kaskuti kwa haraka haraka. Mbona kama anaondoka kweli huyu? Basi bidada ikabidi amfuate mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Ramsey. Ni kweli bana, mwamba kabeba kila kitu, akawa anajichenga, tafadhali usiende eti, na kuomba kiukweli mimi siwezi kuendelea kuwa karibu na wewe. Umeniweka mbali na wewe, alafu unamchagua mwanaume mwingine mbele yangu. Kweli wewe nadhani nilikuwa siumii wakati mnatoka, mnapendana, mnashikana? Kiukweli ilikuwa ikiniuma kweli. Bidada akamwambia tafadhali, naomba nisamee. Mimi kiukweli siwezi kuishi mbali bila wewe. Nadhani mimi nikikaa mbali na wewe nani atanisaidia kama vile ambavyo ulinisaidia wakati nataka kunjunjwa kitumbua? Nikiwa mbali na wewe nani atanikamua kitumbua kama ambavyo ulinikamua? Nikiwa mbali na wewe nani atanipikia chakula kitamu? Tafadhali Ramsey Baki. Mshikaji kamwambia naenda baki, naenda baki. Mshikaji akalainika bana, akakubali kubaki na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Regina, au unaweza kumuita Jina. Na mwamba kama kawaida yake ni bonge la mpishi, ni mpikaji mzuri, na alikuwa akimpikia bonge la diko bidada ambaye anakwenda kwa jina la Jina kwa sababu ni mwanamke ambaye anampenda kweli. Na kuanzia hapo huba, mapenzi, matashtiti. Ah, jamani wewe. Mshikaji ni mpishi, anapika mpaka anapika tena. Bidada kila chakula cha mshikaji anajisikia raha, burudani. Na bidada hutoka uamini, alikuja kumwambia Alon kwamba hamuhitaji kabisa kwenye maisha yake. Yaani alikuja kumwacha huyu mshikaji, na mshikaji alijitahidi kuweza kuforce, lakini bidada aligoma kabisa, aweze akatumikia wanaume wawili. Kwa sasa hivi ameamua kusimama njia kuu, ameamua kusimama na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Ramsey. Kama kusimama na mwamba wetu, kiukweli nakupenda Ramsey, wewe ndo wangu wa maisha. Mshikaji kamwambia hata mimi. Na utoka uamini ni kwamba huyu mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Ramsey kumbe ni bonge la mtajiri, ni mtu mwenye pesa zake, ila alienda kufanya kazi kwa bidada kwa sababu alikuwa akihitaji kuwa karibu na mtoto wa kike. Alihitaji kumpata, kwani kwake alidhani angeenda kama ambavyo alikuwa ingekuwa ni ngumu kweli bidada kumuelewa. Na pia lengo lake lingine ni kwamba alikuwa akihitaji kuweza kujua kwamba je, bidada atampenda akiwa kapuku ama la. Lakini ndivyo, bidada alimpenda mshikaji akiwa ni kapuku. Hayo ndo mapenzi sasa. Mapenzi ya dhati hayapimwi kipindi ambacho watu mna pesa nyingi na maisha bora. Yanapimwa kipindi ambacho mtu anapitia wakati mgumu na kipindi ambacho ni cha maisha magumu. So bidada ameupiga mwingi, amejitahidi kweli, ameweza kucheza na mshikaji kipindi ambacho ana wakati mgumu, ameweza kumpenda mwamba kipindi ambacho ana wakati mgumu. Kupitia picha hii mimi kiukweli nimejifunza kitu kikubwa kweli. Kumbe mapenzi yana siri nyingine ambayo watu wengi hawaijui. Ukitaka kujua kwamba mtu anakupenda ama hakupendi, basi pitia wakati mgumu. Wewe pitia wakati mgumu, na sio mapenzi tu, hata marafiki, ndugu, jamaa. Ukitaka kujua kwamba wanakupenda au hawakupendi, wanakukubali, yani hata ukitaka kuwajua masnichi, pitia wakati mgumu ndio utajua ni nani ambaye ni snichi kwenye maisha yako. Na ndo kitu ambacho nimeweza kujifunza kupitia picha hii. Na badala alikuwa akimsifia tu mshikaji, kikweli mkaka, wewe mkaka ni bunge la nsambwe, alafu unajua ni ukiwa kwenye bedi unanimaliza, unanifanya mimi nakufa huku nikiwa hai, unanifanya mimi nazimia nikiwa naona. Mshikaji akimwangalia bidada, bidada ni mrembo, chiki ilivyokuwa mzuri, alafu chikinyashi fulani hivi kule nyuma, mimi nadataga, ningekuwa mwamba hapo ningemkamatia kiuno huyu dada. Chiki mdada jamani, kama mimi ndo ningekuwa mshikaji hivi. Mashabiki zangu, nichangieni nauli mimi niende Nigeria nikamfuate huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Jina. Nimlete hapa Bongo nivimbe naye. Mondisi analinga na demu wake yule, na mimi nije nivimbe na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Jina. Na huo ndo mwisho wa picha yetu. Najua bado hujasubscribe channel yangu. Tafadhali naomba ufanye hivyo kwa sababu hii ni channel yangu mpya na hutopata movie sehemu yoyote zaidi ya hapa. Shabiki ambaye hato subscribe channel yangu ni kinye.